Bana, hiki ni kijiwe cha soka. Hapa tunazungumzia mpira tu, makorokoro, vitu vya maana, vitu vya kijingajinga, vyote sisi tunazungumza. Alafu wewe mtazamaji, ni kazi yako kuchuja, kuchekecha, kuchukua pointi, ili bana anaongea ujia. Lakini sisi msituingilie mazungumzo yetu. Sisi hapa hiki ni kijiwe hapa Shushaini, tunaongea tunachojisikia. Alimradi haturuhusiwi kutukana. Wewe unayeangalia ndo kazi yako kuchuja. Sawa eh? Kati ya viongozi wa Azam, viongozi wa Simba na viongozi wa Yanga, uongozi upi ni uongozi bora unaongoza timu yao vizuri? Swali hilo.
Kabla kujibu la mtu Azam nani?
Si Popati
Hapa.
Si huyu?
Wewe ndo mwakilishi wa Azam.
timu ya kampuni eh.
Sikiliza, nakuuliza kwa maana sana.
Mimi timu yangu ni Majimaji. Simba na Yanga hivi kubwa. Tutoke huko. Maana mambo ya Simba na Yanga waga yaishi hata ufanye nini.
Muulize Dosa.
Simba na Yanga nani mkubwa?
Ukubwa unaozungumza kwenye nyanja pana, ukubwa wa makombe, ukubwa wa muda kuanzishwa, ukubwa wa fan base, ukubwa wa pesa, ukubwa wa mashabiki.
Sawa.
Hebu zungumza, unataka wapi twende? Tuko vizuri.
Haya, naanza kwenye pesa. Yanga na Simba nani mkubwa kipesa?
Yanga.
Yanga na Simba nani mkubwa kimakombe?
Yanga.
Yanga na Simba nani mkubwa kwa kumfunga mwenzake mara nyingi?
Yanga.
Kama na Yanga najirudia tu.
Sema wewe Yanga na Simba nani wa kwanza kuanzishwa? Hapo penda kujibu.
Yanga na Simba nani wa kwanza kuanzishwa?
Kisugu jibu.
Sijui.
Yanga na Simba mwenyewe. Wewe kwa nini Azam inakusumbua sana?
Swali zuri sana Dody. Sisi sio Azam inatusumbua. Sisi timu zote zinacheza kwenye ligi zinafanyaje? Zinatusumbua. Na moja ya sababu ya ukubwa wetu, wanapohakikisha wanakwenda kucheza na timu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika, kuna kitu nao wanataka kuonyesha juu ya mkubwa. Na ndio maana leo Dody. Jana Azam kacheza. Jana Azam kacheza. Kacheza na Tabora. Azam yule aliyecheza na Tabora ndio Azam yule aliyecheza na Simba.
Ndio hii timu ile.
Majina ndio yale yale, lakini utaona
Timu ndio ile ile.
Timu ndio ile.
upinzani ni vitu viwili tofauti. Maana yake sisi sio Azam tu. Sio Azam tu brother. Huyu mzee hapa akasema wale wanajeshi waangalie second half, sio first half, angalie second half. Uhodari ulionekana wa goalkeeper bora kwa sasa kwenye bara la Afrika, Ayubu Lakred.
Dodi. Katisha kipindi. Yaani anathubutu kudanganya umma kwamba Ayubu ni goalkeeper bora duniani.
Ewa, unajua kwa nini nasema Ayubu goalkeeper bora? Mabingwa wa nani Morocco ni watu wanne.
Hivi kweli? Goalkeeper ambaye hajawahi kudaka hata shuti moja la Aziz Ki.
Tulia basi. Tulia basi kamaliza.
Eh? Hajawahi?
Goalkeeper ambaye hajakutana mkiki mkiki wote wa Pacome Zouzoua Zidane.
Kamaliza. Kamaliza.
Goalkeeper huyu hajakutana na Max Nzengeli.
Kamaliza.
Mwezi wa 4, mwezi wa 4 siku.
Wamekutana.
Unathubutu unasema huyu ndio kipa bora Afrika.
Kamaliza.
Brother.
Kamaliza. Kamaliza. Kwanza bahati nzuri kauliza swali kajibu mwenyewe. Huo ndio uwezo wake wa Dosa. Kajibu swali, kauliza swali, kajibu.
Dodi, hebu nisaidie. Ngoja basi, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi nataka kuonyesha ubora wa Ayubu Lakred.
Ngoja, ngoja. Hebu ngoja, ngoja.
Kisugu humjui?
Msikilize akupe ubora.
Mimi nataka kuzungumzia ubora.
Ngoja, ngoja.
Anakunyima nafasi ya kuongea.
Ubora huwezi kuudhibitisha. Hakuna goalkeeper wowote Afrika anaweza kudhibitisha ubora wake kabla hajakutana na Aziz Ki.
Huyu anamnyima nafasi ya kuongea.
Kwani ubora wa makipa unapimwa kutana na Aziz Ki?
Sasa we Ayubu na yule Diarra anacheza mpaka hapa.
Acha.
Umemaliza shehe?
Acha huo sitaji.
Wewe umemaliza?
Huo sitaji.
Umemaliza? Umemaliza, mnipe maiki.
Ustaji wa goalkeeper.
Unajua timu ya taifa ya Morocco?
Naijua.
Unajua ndio taifa la kwanza kuandika historia kwenye Afrika nzima kufika na nusu finali kombe la dunia, unajua?
Sio na Ayubu lakini.
Najua.
Unajua?
Lakini taifa la Morocco.
Ukitaja watu waliokwenda Katari, Ayubu yumo Ayubu.
Mwalimu wako na machinji si wapo pia.
Mbona hapa sauti imekuwa ndogo?
Wewe zungumza.
Mbona hapa sauti yumo?
Wewe zungumza. Anataka ajibiwe.
Ajibiwe.
Tunampa nafasi ya kuzungumza.
Ongezeni sauti.
Haya, uliza.
Alikuwepo na akajina.
Alikuwepo
Alikuwepo.
Akajina.
Maana yake kitendo cha kuitwa tu katika taifa lake ameonekana uthamani, ameonekana uwezo.
wake.
Lakini
Tulia basi
Ayubu.
hawezi kufanana na Diarra bwana.
kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe usimkatalie, hakuna kipa bora anatoka benchi duniani, hakuna kipa bora anatoka benchi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja wewe tulia, tulia. Tulia, tulia. Kwenye mashindano yanayofanyika Qatar kupitia nchi ya Tanzania, Diamond Platnumz alikuwepo hajakuwepo?
Alikuwepo.
Ni bora.
Anacheza namba ngapi tena?
Amekaa jukwani.
Mbona maswali hapa?
Diamond anacheza namba ngapi?
Mbona maswali hapa?
Tuendelee kwanza, tuendelee, tuendelee, kuna muda
Amekaa jukwani.
Anacheza
taratibu.
Sasa ngoja sasa.
Tuendelee, tuendelee.
Dodi, Dodi.
Ngoja baba.
Dodi kaka, niachie mimi. Huyu uwezo wake mimi naujua. Ametoa mfano wa nani? Kwa hiyo Diamond amekwenda kule kwa maana yake anaweza kwa nini? Atoe mfano kwangu mimi AFCON nilikwenda. Na mimi bora. Asema. Hawa mimi nao, nyinyi tulieni tu, hawa mimi na wao nao mimi. Ah, mnanyong'onyeana.
Godi wewe mtu wa mpira. Sawa, mimi kuna kitu nataka kuuliza. Hivyo duniani tokea ukao uliwahi kusikia kipa bora anatoka benchi? Yeah. Sasa unampataje kipa bora anatoka benchi?
Very nice, swali zuri. Unaposikia national team, mchezaji kitendo cha kuchaguliwa tu kwenye taifa lake anaendelea kwa nani? Bora. Unajua unaletea watu ajabu.
Godi ndio hivyo kweli? Yaani ukiitwa tu bora. Ah, nakuuliza Godi. Yaani ukiitwa tu bora.
Yanga huyu, Yanga huyu. Yanga huyu. Huyu Yanga.
Kwa mujibu wa Kisugu.
Huyu Yanga.
Mtu anahesabika ana ubingwa wa ligi na hajacheza mechi hata moja, lakini
Huyu Yanga huyu.
Kwa mujibu wake. Sawa, kwa mujibu wake yeye.
Dodi, nataka nikufunze kitu.
Kuna wachezaji wana
Samahani kidogo. Dodi, mimi nakuheshimu.
hata moja, lakini alikuwa kwenye
Dodi, mimi nakuheshimu. Hakuna dhambi mbaya ya ubaguzi duniani kama dhambi ya ubaguzi. Lakini katika dhambi hii mimi niko tayari kuibeba kuwabagua hawa. Usiniletee siku nyingine leo mara moja.
Potelea mbali.
Potelea mbali. Potelea mbali.
Kwa hiyo udugu unaisha leo.
Kwa sababu gani? Ujue Godi.
Ngoja kwanza
Huwezi ukataja
Bora kwenye mic ungempa huyu
Kwani mechi ya mtani lini?
Huwezi.
Mwezi wa 4. Mwezi wa 4
Kwa kufuru Mwenyezi Mungu.
Mwezi wa 4.
Una uhakika yani Mungu
Yeye kacheza.
Kumfunga huyu.
Muda mtu kaenda kwa jukwani unasema eti kipa bora.
Si yupo kwenye kosti ya Morocco.
Angalia kwa Silvana Morocco kama hivi.
Mwezi wa 4 Simba na Yanga. Mungu akitupa uhai na afya bora kama tutakuwepo, namuuliza je, kama kawaida mfumo
kwamba kumfunga huyu
ndio. Uhakika
katika timu ambayo imefungwa mara nyingi dunia nzima na Yanga ni Simba. Yaani huyu ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi, ngoja ngoja. Au unataka kukataa?
Wewe sema kweli au uongo?
Hawezi kusema, hawezi kusema.
Uongo?
Ili kama kweli anaambia Simba na Yanga mwaka wa kwanza kukutana alianza kukutana mwaka gani? Anachukua 20,000. Alipe pato. Wa kwanza ili hesabu ipate ngoja, ngoja. Ili uhesabu ipate mara nyingi. Ngoja Dodi. Dodi. Ili hesabu uipate lazima uanze. Huyu anitajie Simba na Yanga mwaka wa kwanza kukutana mwaka gani na matokeo yalikuwa.
Kwani wewe takwimu zinasemaje?
Ngoja kwanza Usiulize kitu wakati mtu hajazaliwa hata kwenye
Takwimu zinasemaje babu?
Yeye mwenyewe hajazaliwa.
Unamuuliza mtu kitu hajatoka kwenye
Takwimu babu, takwimu zinasemaje? Simba na Yanga nani kafunga?
Huyu ndio hajui kabisa.
Sana, yani sana kafungwa Simba. Na ukitaka kujua kwamba Simba kafungwa sana, angalia makombe mengi kachukua nani? Na aliyachukuaje?
Makombe sio hoja.
Aliyachukuaje? Alicheza peke yake.
Kwa ligi nzima
Alicheza peke yake.
Hizo
Simba yumo.
Swali zuri anasema makombe alichukua sana Yanga.
Simba yumo.
Kacheza peke yake.
Kacheza peke yake.
Simba na Yanga.
Simba kwemo.
Haina maana kama
Simba kwemo. Mbona hajachukua?
Mwingine usiende mbali. Chukulia hapa kwa mwaka 2000 mpaka leo nani
Dodi. Dodi.
Bwana uliza kitu wewe
Huyu si mzee wetu.
Muulize hapa hapa.
Dodi, huyu si mzee wetu. Yeye anajua kuliko sisi kaanza kuzaliwa. Sasa sikizeni mtihani wa Mungu unakwenda. Simba na Yanga. Yanga kawa bingwa, kamzidi Simba mara ngapi?
Simba 22 Yanga.
Wa muulize.
Simba.
Tulia.
Ngoja baba.
Tulia. Ah, ngoja ngoja ngoja.
Ili swali
Ngoja tulia. Ah, tulia. Tulia basi. Tulia basi. Ngoja. Tulia basi. Tulia basi. Wewe tulia kwanza. Wewe tulia kwanza.
Wajibu wako wanakuja.
Mnaulizwa nyinyi. Mnauliza nyinyi.
Namuulize.
Mimi namuuliza hivi. Yanga kachukua ubingwa kumzidi Simba mara ngapi?
Karibuni mara 20 na.
Yuko sahihi, tuendelee.
Sasa yuko sahihi. Mara ngapi?
Yanga kachukua ubingwa 20 plus. Which means Yanga amechukua ubingwa mara 29.
Unasemaje?
Akisema mara 20 na mzee yuko sahihi.
20 na maana yake nini?
Yaani na
Mimi namshika.
20 na maana
Ngoja nikwambie.
Aha.
Niliwaambia watu jamaa yule Mwarabu yule anafungwa goli 2 kwenda mbele. Sasa alifungwa 2.
Hao ndio Yanga.
Huyu niliwaambia siku hiyo anafungwa goli 5 kwenda mbele, akufungwa goli 5.
Kwa hiyo ukisema ndio inapokuwa.
Hata watu wachawi wakisema na udigi nyuma.
Mimi ndio mzee wa kibuyu.
Ngoja, huyu ni mzee wa kibuyu.
Majini akisema yana mjadala.
Majini akisema na mjadala.
Mimi ndio mzee wa kibuyu.
Yaani mzee mchawi.
Tena naongezea zaidi.
Nasema hivyo pamoja Ngoja, pamoja na uchawi wangu nimewasaidia wachezaji wake huyu.
Kuwatibia.
Na siwezi kuwataja wachezaji wake huyu nimewasaidia, mwambie aseme.
Umewapa majini.
Mimi sina majini. Mpaka leo.
Dodi, kuna hoja ya msingi hapa. Hawa wawili wanasema Simba Yanga kachukua ubingwa mara 20 Nataka hesabu sahihi ya mara 20
na plus.
Ndio upige wewe sasa.
Wanaambie ligi ya nchi ilianza mwaka gani ili tupate hesabu mara 29.
Sahihi, inakataa.
Njoo kwa Bubu pale. Njoo kwa Bubu kupe elimu.
Sikiliza. Sikiliza kwambie. Huyu mimi namfahamu. Kisugu namfahamu. Huyu anaweza akatoka Mbagala, tunapanda naye kwenye gari za saa 12 ananunua gazeti. Anazipitia. Akishafika hapa ile gazeti anampa mtu yote, anaanza kupiga maswali. Huyu kagugwa kwenye simu yake ndo anajua. Wakati huo huyu alikuwa kwenye flight ya Mzee Mikoi, atajuaje?
Yote kwa kaongea vizuri.
Lakini si ndio
Yote kaongea vizuri.
Mimi sina simu hiyo.
Hoja iko hivi. Hoja iko hivi.
Unaniulizaje swali?
Dosa anathibitisha umma mbele ya kamera kwamba Yanga anachukua ubingwa mara 29 ili watu wapate elimu nzuri.
Na sio mimi tu Kisugu.
Katika kipindi hichi kupitia
Wewe maswali haya uliza watu
katika kipindi kupitia cha soka kijiweni, nachouliza mimi Dosa, ligi ya nchi ilianza mwaka gani? Ili tupate hesabu Mbona wajibu hawa?
Hilo swali
Utajibiwa.
Yaani pale ndo watatoa majibu.
Watatoa majibu.
Mtazamaji ataangalia.
Watoe hawa. Hawa mbona wakopesha? Wanawabeba.
Kwanza hapo unawabeba sana.
Wanawabeba
Hawa unawabeba sana. Wewe umesema Azam, wewe mbona unawabeba sana? Wewe umesema Azam hapo. Hawa mbona unawabeba sana?
Wewe si mwanahabari. Wewe si mwanahabari. Wewe ndio unajua.
Achaneni na yale mambo ya ligi.
Wewe ndio unajua kwamba Yanga
Sawa, mimi tulia, subiri. Tulia. Napata jibu hapa. Napata jibu hapa.
Sio 29.
Yanga anachukua mara 29.
Hiyo mnaanza kusema ligi ya muungano, ligi ya mkoa, ligi ya taifa, ligi ya nini?
Napata jibu sasa hivi hapa.
Ndio historia.
Kuna mtu nchi anamweza Zaka. Tajie mtu mmoja.
Yuko sawa Zaka.
Kisugu na mweza kaniomba msamaha. Kaniomba msamaha. Namwambia niko na ndugu yako Kisugu hapa. Kama kwambia nipe simu nimsalimie. Kaniomba msamaha huyo Zaka za kazi mimi.
Ngoja basi.
Si baada ya kusema uwanja ule
Kaomba kuomba wewe shahidi.
Zaka za kazi. Eh bana, upo kwenye soka kijiweni hapa live. Ligi ya Tanzania ilianza mwaka gani?
Tulia. Zaka za kazi. Jina langu naitwa Dosi. Nauliza swali la kimsingi zaidi. Kati ya Yanga na Simba kwenye hii ligi ya Tanzania, nani anaongoza kuchukua makombe? Katika Yanga na Simba kwenye hii ligi ya Tanzania, nani anaongoza kumfunga mwenzake? Imeisha kaka. Tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Zaka basi haya.
Hoja, ngoja. Hoja ya kumpigia Zaka za kazi kwamba Yanga kachukua ubingwa mara 29. Hiyo ndio hoja. Hiyo ndio nini?
Na ligi
Ngoja, mwaka gani? Maana yangu mimi, tulia basi. Tulia basi. Tulia basi. Ngoja, tulia. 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 Piga hesabu mwaka 65 ukimkuta Yanga kachukua mara 29 maana 20,000 yangu.
Hauwezi akatoa.
Hiyo.
Chukua mpangilio.
Zaka amesema ligi imeanza mwaka
65.
Ni kweli sio kweli?
Yuko Yuko sahihi.
Ili tupate mara Yuko sahihi.
Yuko sahihi.
Ili tupate mara 29. Kwa hiyo tuanzie mwaka 65.
Sio kila kata anachukua, sio kila kata anachukua.
Mpaka 23.
Kwa sababu ukipiga unautaka huyu utakosa hesabu. Sio mwaka
Anamtisha anakwambia. Kuna kitu anakijua.
Anachokijua.
Kwa nini anapiga bibi?
Dodi, natoa elimu ndogo tu. 65.
Tanzania Tanzania tunapata uhuru 61.
Hiyo 67.
Wazanzibari wanapata uhuru 64. 65 tunatengeneza muungano. Tunaanza ligi yetu kucheza kwenye mfumo wa muungano. Sikiliza vizuri, sio hivi vitu tu mnaongea. Hii mbele ya kamera unajua watu watakiwa kujifunza. Si unaelewa vizuri? 1965 Wazanzibari wanashindwa kushiriki kwa sababu ule mwaka wao ndio mwaka mmoja toka wapate nini? Wafanye mapinduzi. Walishindwa kuja, ndio mwaka ambao wa kwanza Simba anakuwa bingwa. 65 wewe.
Kwa hiyo
tulia kwanza Dody wewe. Niachie mimi mwamba naongea. So hawa vitetete nkudi hawa.
Wanaitwaje?
Vitetete nkudi.
Ndege wa nyumbani kwenu.
Kwa hiyo tembea duniani kote, hakuna historia inaonyesha wala rekodi Yanga amechukua bingwa mara 29 kwenye nchi yake.
Subiri basi taratibu. Muulize mara ngapi Simba mara ngapi?
Kwa hiyo waongo.
Subiri kwanza. Muulize Yanga mara ngapi, Simba mara ngapi?
Hesabu iliyokuwepo.
Babu nyinyi waongo.
Subiri basi kidogo.
Muulize mara ngapi?
Anasema nyinyi waongo.
Muulize mara ngapi?
Muulize mara ngapi sasa?
Haya mara ngapi?
Ewa, swali zuri.
Muulize.
Mpaka sasa hivi takwimu ambazo ziko sahihi, Yanga na 22, Simba na 21.
Katoa
Mwajabu hapo basi. Mwajabu hapo. Kwa hiyo anakubali Yanga anaongoza.
Mimi nilisemaje? Mimi nilisemaje? 20 na huyu kati ya mbili.
Kwa hiyo uko sahihi.
Kwa mzee sahihi.
Huyu mwenda azimu.
Bora hii ilikuwa ni kijiwe hapa station.
Sasa una makosa gani?
Siwezi kuondoka mpaka kupata jibu moja, pamoja nitaleta mgogoro, lakini ndo naaga na hiyo. Kati ya viongozi wa Azam FC, maki hao ndo wakubwa wa nchi hii watatu, Azam FC, Simba Sports na Yanga Afrika. Kati ya Azam FC, viongozi wa Azam FC, viongozi wa Simba Sports na viongozi wa Yanga Afrika, wapi viongozi bora kabisa wanaongoza timu yao vizuri?
Sasa kwa sababu tuko watatu, mimi Simba, huu Yanga, wewe Azam, anza kujibu uongozi bora upi?
Dodi.
Unamjua Kisugu? Kisugu unamjua wewe?
Dodi.
Tulia kwanza bwana.
Ngoja, ngoja.
Yeye ameambiwa ajibu yeye.
Tulia, tuko watatu.
Wewe tulia.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Huyu kweli si ndio anasema
Ngoja, ngoja Dodi.
Wewe bwana vipi?
kasoma huyu? Wewe si umesoma soma.
Tulia basi.
Hapa tuko watu hawa
Watatu.
Watatu.
Tumeulizwa watu watatu, viongozi wa Azam, viongozi wa Simba na viongozi wa Yanga. Mwakilishi wa Yanga ni wewe, mwakilishi wa Simba ni mimi, mwakilishi wa Azam ni mimi.
Ndio. Ni wewe tena.
Ni huyu bana mwakilishi wa Azam, sawa?
Ajibu.
Mimi namuuliza Dody wa mwakilishi wa Azam, yeye awajibie viongozi wake kwanza.
Azam.
Haya. Azam hamna mchezaji anayedai hata mmoja. Sasa sina kujibu.
Hatujakuuliza nani anadai, sikiza swali. Wewe sasa hivi so mtangazaji tena.
Uongozi bora wa Azam.
Uongozi bora wa Azam. Yuko sahihi, yuko sahihi?
Yuko sahihi.
Yuko sahihi. Muulize Dosa.
Hayuko sahihi bado.
Ngoja tulia, yuko sahihi.
Upi uongozi bora?
Muulize Dosa, uongozi bora upi?
Hili swali lazima tulizungumze kwa mapana. Na katika uzungumzie hili swali tutumie critical thinking zetu za hali ya juu. Sijui unanielewa?
Kwa Kiswahili hapo
Mara ya mwisho tunafanya kipindi nilikwambia, mwache nitamtafsiria.
Ongea Kiswahili, huyu hajui Kizungu.
Nilikwambia mafanikio ya Engineer Hersi tangu kukaa madarakani kuwa rais wa klabu ya Yanga alimshinda Florentino Perez. Na hapa Florentino Perez wengi hawaelewi.
Rais wa Real Madrid,
Rais wa klabu bingwa barani Ulaya, Real Madrid. Nikajibu ni swali, alikuwepo huyu na Miraji. Wengi walidoubt. Sijui umeelewa vizuri. Uliuliza ile swali. Nikakujibu, nikakwambia Hersi engineer tangu apewe timu ametumia muda mfupi kupeleka mafanikio klabuni.
Ishia hapo hapo. Haya, na wewe jibu. Mimi si nishajibu, na wewe ushajibu.
Ewa.
Lakini nataka niendelee ili tufunge mjadala.
Tulia basi kwanza.
Tulia kwanza, tulia. Maana tunafunga kiongozi bora.
Uongozi bora wa Simba Sports. Na ndio maana ubora wake umepelekea Simba kwa saba kwa ubora katika bara Sasa wewe ndio utamjua nani mkweli hapa.
la Afrika.
Wewe Azam, Yanga, mimi Simba.
Yanga.
Wewe umesema uongozi wake, huyu kasema uongozi wake, na mimi nimesema uongozi wangu. Mkweli nani? Wewe utaja Azam.
Wewe unajua kwamba Hersi
Wewe Dody usizungumze. Nimekwambia hivi.
Tunafanya conclusion, sio Hersi sio nani. Dodi.
Maliza.
Dodi, tunakwenda kumaliza. Usitafute watu. Usitafute wanasheria.
Sema tumalize.
Hapa tuko wawakilishi.
Viatu, nipe viatu vyangu.
Mpe viatu vyake aende.
Hersi huyu tunamzungumza.
Mpe viatu vyake aende shehe, tumemaliza. Hilo swali uliouliza, ngoja nikwambie. Msingi uko hivi. Hilo swali uliouliza duniani huwezi kulipata jibu.
Kwa nini?
Ewa. Leo hata ukimwita hapa Masaubwile ukimwambia atakwambia JKT ina uongozi bora. Kwa sababu siku zote kila mwanadamu,
Kwa hiyo JKT ndio kiongozi wa vilabu vyote Afrika.
Na ukimuuliza kwa nini nakuwa bora, ukimuuliza kwa nini nakwambia bora, anakwambia sisi tuna uwanja wetu, Yanga wanao.
Kwani Yanga na
Ah, wanafanya mechi zao wachezaji.
Ujiona ramani imetoka.
Mechi zinachezwa wapi?
Ramani imetoka.
Mechi zinachezwa wapi?
Ramani ni uwanja.
Ramani ndio uwanja.
Mechi zinachezwa wapi? Za JKT.
Rais wa vilabu Afrika ni nani?
Nasema hivi.
Rais wa vilabu Afrika ni nani?
Engineer.
Engineer Hersi sio rais wa vilabu.
Eh, sikia majibu.
Wamechagua.
Sikia majibu.
Hersi.
Wamechagua.
Ngoja, ngoja, ngoja Dodi. Ngoja Dodi. Dodi, ngoja hapa nitoe shule. Ngoja kwanza nitoe shule. Ngoja nitoe shule.
Wewe uchaguzi aligombea na nani kwanza?
Ngoja nikupe shule. Ngoja nikupe shule. Ngoja nikupe shule.
Wewe uchaguzi aligombea na nani?
Ngoja, tulia.
Aligombea na nani uchaguzi? Huyu anijibu. Subiri. Subiri. Alichagua aligombea na nani?
Wewe.
Subiri kwanza. Aligombea na nani uchaguzi?
Ubora wa kiongozi.
Subiri. Wewe aligombea na nani? Engineer.
Msaidie.
Aligombea na nani?
Ubora Ngoja.
Ah, swali.
Wewe uchaguzi aligombea na nani?
Huyu ndo ameuliza swali, sio wewe.
Mimi ndo nimeuliza.
Wewe kuuliza swali.
Mimi ndo nimemuuliza.
Wewe huwezi kuuliza swali. Huyu ndo anauliza swali.
Wewe umesema.
Ongee ili usikike.
Jibuni.
Kama huwezi basi.
Jibu.
Wewe mwenyekiti kapewa.
Mwenyekiti toka chaguliwa kapewa.
Wa vilabu vikubwa tulikuwa Super Cup, nafasi ikabaki empty, kaenda peke yake katunukiwa. Niambie aligombea na nani?
Aligombea na nani?
Na nani? Katunukiwa. Nakwambia muulize yeye. Muulize yeye aligombea na nani? Muulize. Kama anabaki
Kama yeye kapewa katunukiwa,
kagombea na nani?
Sio kiongozi wa
Kapewa na kafu. Kilikuwa tunagombea mzee. Hakukuwa na mtu mwingine, hakukuwa na mpinzani.
Yaani huyu swali lake.
Hakukuwa na aliyegombea. Mgombea kabaki peke yake baba.
Aligombea na nani?
Agombea na nani? Hawakuwepo watu baba, watu washughulika na vitu vidogo kama hivyo, vitu vidogo. Watu walikuwa na concentration na vitu vikubwa. Sasa watu Super Cup kaenda kugombea vitu vya wenyekiti vidogo vidogo kama hivyo. Timu kubwa zilikuwa Super Cup.
Subiri kwanza, subiri. Unakubali kwamba Simba iko ndani ya Afrika. Kwa hiyo vilabu anavyosimamia injinia Simba napo.
Sawa, tunakataa.
Kwa mnakubali injinia napo yupo Simba.
Of course yupo.
Kanani kakataa, kagombea na nani?
Lakini tu nafasi aligombea na nani?
Yaani kilichofanyika sasa, unachagua mtu wako unataka kuchinja, yule unakamata unachinja.
Babu sikiliza.
Kwa hiyo wewe
Kuna watu wanaongea. Kuna watu kule wanaongea. Wanakuambia makamu wake unamjua.
Aligombea na nani? Kagombea na nani?
Makamu wa
Jibu swali, makamu wake unachotakiwa kujua ule mchakato ni wa kugombea. Sasa watu wanagombea
Kuna utaratibu kwa hiyo.
Makamu wake anatoka.
Makamu wake anamjua huyu, makamu wa Hersi unamjua?
Ile zawadi bana, ile zawadi babangu. Al Ahly.
Yule
Mwenyekiti wa Al Ahly alikuwa Super Cup.
Huyu hajui wala Super Cup lishaisha.
Makamu wake anatoka
Ile Super Cup haipo.
Watu hapo kwenye mchakato wa Super Cup unaanza, viongozi wa
Hii ni Soka Kijiweni.
Kwa jambo kama ulijua hata tu. Makamu wake anatoka Kaizer Chiefs. Makamu wa rais anatoka Kaizer Chiefs. Viongozi wa Kaizer Chiefs.
Kapewa bwana injinia.
Kama alikuwa peke yake.